Mtazamaji wa CG Online TV, nyuma yangu ni barabara ya Subuya inayopatikana hapa kata ya Kitete, manispaa ya Tabora, katika mtaa wa National ya zamani. Na barabara hii iliiburiwa kero ama wananchi waliibua kero yao katika mkutano wa mgombea ubunge wa jimbo la Tabora mjini Hawa Subira Mwaifunga ambao waliufanya hapa kata ya Kitete tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka huu 2025. Sasa zimepita siku tatu pekee na utekelezaji wake umefanyika. Kulikuwa na vifusi ambavyo vimewekwa katika barabara hii Oktoba 23, wakati mbunge amefanya mkutano wake hapa wa hadhara kuomba kura ili aweze kuaminiwa kuwa mbunge wa jimbo la Tabora mjini. Wananchi waliibua kero yao kwamba wanapata adha kutokana na vifusi ambavyo vilikuwa katika barabara hii, na ndipo akaahidi kwamba ataongea na mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Tabora ili kuona namna gani wanaweza kusambaza vifusi katika barabara hii. Na leo Oktoba 26 kazi hiyo imekamilika kama unavyoona, na wananchi wanatumia barabara hii kama unavyoona wakitembea kwa miguu, lakini wengine wakitumia usafiri wao.
Niseme binafsi sijafurahishwa na kifusi kilichoko pale kwa zaidi ya miezi 6 mpaka mwaka. Huwezi kama ulikuwa huna uwezo ukamwaga kifusi unazuia barabara watu wasipite, haiwezekani. Hili sio jambo rafiki. Hawa watu walikuwa na nia gani? Mimi nawaambia hivi, ni hivi, mimi nikitoka hapa nampigia simu mkurugenzi kumuuliza, baba, kifusi kinasambazwa lini? Tunataka kura tarehe 29. Mheshimiwa mwenezi, hili ni lalamiko kubwa ameniambia, na Mheshimiwa Rais amesema tusikilize changamoto na matatizo ya wananchi wetu. Hili ni tatizo, na sisi kama viongozi, Mheshimiwa Diwani, tutafute njia pale watu wanahitaji kupita. Mkurugenzi kama ataweza atafute TARURA waje na vyombo wasambaze kile kifusi, wananchi waweze kupita. Mvua zinaanza muda si mrefu, kifusi kiko vile vile. Hali hii itakuwaje? Sio sawa hata kidogo. Lakini Mheshimiwa Diwani, ni lazima tuhakikishe barabara katika kata ya Kitete zinapitika muda wote.
Lakini pia tunazungumza na wananchi wa mtaa wa National ya zamani kuona walikuwa wanapata adha gani, na baada ya barabara hii kusambazwa vifusi ni kwa namna gani itawasaidia wakazi wa mtaa huu.
Majina anaitwa Emerson Meshak, ni dereva bodaboda hapa National. Tunashukuru kwa siku ya leo kifusi kimesambazwa, lakini kifusi hiki kimekaa zaidi ya mwaka tangu kimeletwa hapa. Tumepata tabu sana watu wa kupita, mpaka tufikia hatua unakuja na mteja anakuambia hapana, nishushe hapa, hatuwezi kupita. Inalazimika tuzunguke mpaka Madafu kutafuta njia gani tumfikishe mteja katika malengo husika. Kwa mpaka sasa nashukuru, lakini tusiishie hapo. Tungetamani barabara iendelee kuendelezwa kama ilivyokuwa zamani, sababu mwanzo tulikuwa tunapita ikiwa ni lami, lakini mpaka sasa imechimbuka, hatimaye kuja kurundika vifusi imetupa kero kubwa sana kupita kuelekea kwenye mazingira husika kuchukua abiria. Tunashukuru Mheshimiwa mgombea bunge jimbo la Tabora mjini hapa, Hawa Mwaifunga, alipokuja kutoa kero zake na kuomba kula kwa wananchi wake hapa kata National ya Kitete, tulimpa kero zetu ikiwemo mmoja kuhusu barabara tulipoteseka nayo, na yeye tunashukuru Mungu alipokea kero zetu na kuzifanyia kazi. Alituahidi ataenda kuongea na mkurugenzi, na kweli nashukuru Mungu leo hii vifusi vimesambazwa. Mpaka sasa tunaweza kusema kwa hatua iliyoanza sio mbaya, aendelee hivi na sisi tuko nyuma yake, tutamsupport pale tunapoweza.
Kwa majina anaitwa Adamu Yohana Kioho, ni mkazi wa National. Hii barabara yetu kwa siku ya leo nimepita nimekuta ikiwa imekarabatiwa, na hapo awali ilikuwa inatupa changamoto, unakwenda kufuata abiria inabidi unazunguka mtaa wa pili huko ndo unakuja kuingia katikati tena. Ila leo nashangaa nimekuta imesambazwa, basi ilikuwa ni vyema. Na kama hivi tunaitumia barabara, ijapokuwa ilikuwa na changamoto, kwa sasa iko vizuri, nadhani tutaitumia kiuadilifu.
Kwa majina anaitwa Edith Abeli au Mama Subuya. Kwa kweli tulikuwa tunashindwa kupita na kufanya kazi zetu kwa uhuru kwa sababu vifusi vilikuwa vimezuia.
Imezuia fursa ya usafiri, wafanyabiashara, waletaji bidhaa kutoka sehemu za tofauti tofauti mjini na pembezoni. Kwa hiyo ilikuwa ngumu kidogo, na hata wateja wetu kuingia maeneo ya biashara zetu ilikuwa ni ngumu.
Na mlilazimika kufanya nini? Yaani mlikuwa mnalazimika kufanya nini ili kwenda labda mjini?
Ilikuwa inabidi tu tuzunguke, hata kama unataka kutoka tukiwa katika maeneo haya ilikuwa inatubidi tuzunguke, turudi huko nyuma ili kutafuta njia ya kwenda mjini. Ilikuwa sio rahisi kupita moja kwa moja kulingana na vifusi ambavyo vilikuwa vimezuia namna ya kupita mahali hapa. Kwa kweli tunamshukuru sana mbunge kwa kuliona hili na kusikiliza sauti za wana National au wanamtaa huu wa Old National, kwa sababu adha hii imekuwepo kwa muda takriban mwaka na siku nafikiri.
Kwa majina naitwa Mr. James Kaihoro, ni mgombea udiwani kata ya Kitete. Leo tumefurahi sana kuona kwamba barabara ambayo tayari ilikuwa na vifusi kwa muda mrefu, vifusi hivi leo vimeweza kusambazwa na kuwekwa kwenye hali yake ya kawaida, kuwafanya wananchi sasa waitumie barabara hiyo vizuri. Na lengo kubwa kuweka vifusi vile kipindi kile ilikuwa tu ni kufukia mashimo ambayo yalikuwa kwa kweli yanasumbua, hata gari hazikuweza kupita. Kwa hiyo leo barabara hii inapitika vizuri sana. Tarehe 23 ni kweli kwamba tulikuwa na mkutano pamoja na mgombea ubunge wa jimbo la Tabora mjini, Mheshimiwa Hawa Subira Mwaifunga. Mbele ya wananchi tuliwaahidi mimi na yeye kwamba hatutachukua muda mrefu, hiyo kazi tutakuwa tumeshaifanya. Na leo tumeifanya hii kazi kwa uaminifu kabisa kama wananchi ambavyo kwa kweli barabara hii ilikuwa inawasumbua, lakini pia imekuwa ikileta shida kwa ajili ya kuwafanya watoke kwa ajili ya kwenda kwenye shughuli mbalimbali za kimaendeleo. Lakini hata hivyo tu ni kwamba hii barabara ni muhimu juu ya uokozi na mambo mengine pamoja na wagonjwa. Kwa hiyo jambo lililofanywa ni kubwa. Nimshukuru sana pia mkurugenzi wa manispaa ya Tabora